Mimi ni Salama Masudi, ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Wanawake Taifa, kwa maana kwa sasa hivi mimi ndio mtendaji mkuu wa wanawake katika Tanzania nzima. Kwa bahati mbaya, mwenyekiti wetu wa wanawake amekumbwa katika hii kadhia ya wabunge walioondolewa hapa sasa hivi na kikao cha Baraza Kuu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya kazi kama mwenyekiti na katibu mtendaji wa wanawake Tanzania nzima. Kwa sasa hivi mimi niseme kwamba tangu mgogoro huu kuanza wa chama cha wananchi CUF umetuathiri kwa namna moja au nyingine sisi wanawake wa Tanzania nzima. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mwenyekiti wetu wa wanawake ambaye ametokea kanda ya Tabora, makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti, ni makamu mwenyekiti kwa maana ya Severina Mwaijage, alipata nafasi hii kwa fursa yake ya wanawake akiwa kama makamu mwenyekiti, alishindwa kuitumia nafasi hii kwa kuwatengeneza wanawake kisiasa kwa Tanzania nzima, hasa kwa upande huu wa bara. Tulijua angeitumia nafasi yake vilivyo katika kuwakomboa wanawake katika sehemu ya siasa, kujiona wao ni sehemu ya jamii, wahusika katika vitendo vya kushiriki jamii, lakini pia waingie katika siasa, wajione nao wanazo nafasi za kupata uongozi katika vyama vya siasa. Kwa hiyo katika nafasi hiyo aliyoipata na ameipoteza, imetuathiri sisi kwa namna moja au nyingine. Tangu alipopata wadhifa huo, kwa kweli hakuhusika kwa namna yoyote katika kujenga jumuiya. Hili kwa upande wetu sisi tunaona limetuathiri sana, lakini pia imeondoa imani kwa wanawake kwamba sisi wanawake wa chama cha wananchi CUF inatujali vipi, CUF inatuchukuliaje. Imeondoa imani kwa kweli kwa hii migogoro ambayo inaendelea. Mimi niseme kwa nafasi hii tuliyoipata kwa sasa, ni watoe wasiwasi wa kina mama wote wa Tanzania nzima. CUF iko imara, wanawake tunawajali, na kwa uongozi uliopo usiokuwa na hitilafu ndani yake, tunaamini tunafanya kazi vizuri na tutawafikia wanawake kote Tanzania nzima kwa kutoa fursa ya haki sawa kwa wananchi wote. Na tunamuomba mwenyekiti wetu Fatuma Fereji huko aliko asihusiane na haya makundi, aje aweze kuiendesha jumuiya kama vile tulivyomchagua na kumpa kura nyingi kwa kumwamini. Asitizame makundi katika chama, aje tufanye kazi. Migogoro imekwisha kwisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa kuwa tayari chama kina uongozi na kina utendaji, na waaminisha wanachama wote waje tufanye kazi. Asante sana.
Samahani,